بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka 1438, tuendelea na darsa ya sira ambapo tulizungumza katika vikao kadhaa vilivyopita vita vya Badr ambavyo ndio vita vya kwanza alivyopambana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kufar Quraish. Tukataja jana idadi ya waliouawa katika jeshi la upande wa Uislamu na idadi ya wale waliouawa na kutekwa katika upande wa makafiri wa Quraish, wa Kiquraish. Na pia tukataja namna zilivyopokelewa habari za kushindwa kwa vita kule Maka, na pia tukazungumzia namna zilivyopokelewa habari za ushindi katika upande wa Uislamu Madina. Tukirudi katika kambi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa Badr siku tatu baada ya kushinda vita vya Badr. Na kama tulivyotaja kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa baada ya kushinda vita vyovyote vile, anaposhinda hukaa siku tatu katika ile sehemu ndio akaondoka. Qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Badr baada intihai al-ma'raka 3 ayyam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa Badr baada ya kuisha vita vya Badr siku tatu. Na kabla ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uwanja wa vita wa Badr, waqa'a khilafun baina aljayshi hawla alghanaim, kukatokea kutofahamiana baina ya masahaba katika masala ya ghanima, ngawira walizozipata katika vita vile. Walamma ishtadda hadha alkhilaf amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi an yarudda aljami' ma biaydihim fafa'alu. Ile khilaf ilivyozidi baina masahaba kuhusu zile ngawira ni nani apewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kila mmoja aregeshe kile alichokichukua katika vile vita. Masahaba wakatekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja akaregesha. Thumma nazala alwahyu bihalli hadhihi almushkila, kisha wahyu ukashuka, Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza njia ya kumalizana na tatizo hili. Ikashuka mwanzo wa suratul Anfal, yasalunaka 'anil anfal Qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Kisha ikashuka aya wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin ila akhir al-aya. Ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekuja na hal, akawaletea hal masahaba kwa wahi kuteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani wataamiliana na suala hili la ghanima. Na hapa kuna mafunzo makubwa sana ambayo Waislamu tuyapata. Tizama, masahaba hawakuwa watu wa dunia, hawakuwa ni watu waipapia hii dunia, lakini mahala popote dunia ikiingia tu pale mahali paweza kutokea nini? Fitna. Watu waweza kuwa waishi na amani, waishi vizuri kabisa, ikitokea tu dunia ikawa itasababisha suu tafahum baina yao. Kuna baadhi ya nchi tukilinganisha leo ziliishi miaka mingi kwa raha sana na utulivu sana, kama mfano wa nchi ya Yemen. Watu wameishi miaka yote na mofa na tende, maziwa ya ngamia, ya mbuzi. Siku walivyopata tu mafuta, pale ndio balaa zilianza. Hii yangu mimi nataka hii, mimi nataka ile, mimi nataka vile. So tafahum ikaanza pale. Yani bora kama wasingepata. Tizama hapa masahaba baada ya kukusanya zile ngawira ikaanza ni nani atakayechukua. Na hapa tutaona ni kwa nini kumetokea jambo hilo. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu sema kharajna ma'a an-nabi sallam fashahidtu ma'ahu badran faltaqa an-nas. Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu ni Badri, sahaba alihudhuria vita vya Badr. Asema tulitoka pamoja na Mtume sallama, mimi nikashuhudia vita vya Badr. Safu mbili zikakutana, makafiri na waumini, vita vikasimama. Tizama lugha aliyotumia sahaba, akasema fahazama Allahu al-aduwa, Allah akamshinda yule adui. Hakusema tukashinda, Allah akamkandamiza adui yao akashinda. قال فانطلقت طائفة في آثارهم يطاردون ويقتلون. Kuna pote katika masahaba wakatoka kuwafukuza wale makafiri walivyokuwa wakimbia, wakao wazidi kuwaua huku wakiwafukuza. Wa akabba ta'ifatun 'ala al-maghnami yajma'una. Kuna kikundi cha pili kikawa cha kusanya ghanima, hiki hiki hiki, ngamia, silaha kadha, wakawa kusanya. Wa ahdaqa ta'ifatun bi rasulillahi sallama la yusibu al-adu minhu ghirratan, na wengine wakabaki kumlinda Mtume sallam isije maadui wakaja wakamvamia kule hali ya kuwa wao yani ghafla tu waje wamvamie. Hivyo hapa kulikuwa watu aina tatu katika ile jeshi. Kuna wale wafukuza, kuna wale wakota ghanima, kuna wale wabaki na Mtume sallam. Nani atakayebeba ghanima katika hawa? Nani aliyefanya kazi kubwa ili aambiwe sasa hii ni yako? Na kila mmoja ukimtizama mfanya kazi yake vizuri kabisa. Hata idha kana al-layl wafaa an-nas ba'dhum ila ba'd, kufika usiku vita vishakuisha, watu washarudi sawa sawa. Qala alladhina jama'u al-ghanaim, wale waliokusanya ghanima wakasema nahnu hawainaha, sisi ndio tulokusanya, kwa hivyo hizi nzetu, walaysa li ahadin fiha nasib, hakuna yeyote mwingine atapata, ni sisi ambao tumekusanya. Waqala alladhina kharaju fi talab al'adu, Na wale waliotoka kuwafukuza wale maadui wakasema lastum ahaq biha minna, hamna haki nyinyi juu ya hizi ghanima kuliko sisi. Nahnu nahaina minha aladu wa hazamnah, sisi ndio tuliowaondoa wale maadui, nyinyi mkawa muokota huko, sisi ndio tuliowafukuza tukawashinda wale maadui, nyinyi ndio mkaokota huko nyuma. Waqala alladhina ahdaqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na wale waliokuwa wakimtizama Mtume sallam na kumlinda huko wakasema khifna an yusiba aladu minhu ghirratan fashtaghalna bihi, na sisi tumeogopea Mtume sallam asije akavamiwa ikawa tumeshughulishwa na kumlinda Mtume sallam. Faanzala Allah ta'ala, Allah akateremsha aya yasalunaka anil anfal. Anfal ni ngawira zile zinazopatikana katika vita. Qulil anfalu lillahi war rasul, mwanzo si kazi yenu, hizo ni za Allah na mtume wake, wacheni wao watagawanya. Fattaqullaha wa aslihu dhata bainakum wa ati'u Allah wa rasulahu in kuntum mu'minin. Faqasamaha Rasulullah sallam baina almuslimin, Mtume sallam akasimamia yeye jukumu la kugawanya zile ngawira baina Waislamu, na hapa ule mushkila ukawa umeisha. Mushkila ulivyoisha wa ghanima, ikawa ni jeshi baada ya zile siku tatu lirudi Madina wakiwa na matekwa waliowateka katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka msimamizi wa wale matekwa Abdullah ibn Ka'b radhiyallahu anhu asimame awatizame huku wakielekea warudi zao Madina. Mtume sallam baada ya kugawanya zile ghanima na yeye kuchukua khumus, alipofika As-Safra amara biqatl an-Nadhr ibn al-Harith, وكان هو حامل لواء المشركين يوم بدر. An-Nadhr ibn al-Harith ndio alikuwa ameshika bendera ya washirikina katika vita vya Badr na ametekwa katika mateko. Mtume sallam akasema kabla tujasonga mbele, kata kichwa, maliza, msimbakishe. Wakana min akabiri mujrimi Quraish, alikuwa ni katika watu waovu, katika wale wakubwa magwiji waovu wa Kiquraish. Wa min ashaddi an-nasi kaidan lilislam, katika watu walikuwa wakiwapangia vitimbi vibaya sana Waislamu. Wa idhaan li Rasulillahi sallam, na alikuwa kimuudhi sana Mtume sallam. Fadharaba unuqahu Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib akachukua upanga, akawa yeye ndio ameamrishwa, akafyeka shingo yake kando, sababu hiyo stahili kuchinjwa, kumalizwa. Vile vitimbi alivyofanyia Waislamu yatosha kuwa yeye ameshika bendera upande wa washirikina dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea tena, walamma wasala ila Irq ad-Dhabiya amara biqatli Uqbata ibn Abi Mu'ayt. Mbele kidogo akaamrisha Uqba ibn Abi Mu'ayt achinjwe pia uwawe. Yumo maliza. Sababu tulitangulia kutaja kuwa huyu bwana alikuwa ni katika wale wanaomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana. Fahuwa alladhi kana alqa sala jazur ala ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi salah. Yeye ndiye aliyeweka utumbo wa ngamia ambaye alikuwa amechinjwa na Mtume sallam amesujudu Makka, akamwekea ule utumbo kwenye kichwa chake mzito kweli kweli, akambandika. Kina Abu Jahal wacheka, wafurahi, wacheka kweli kweli, tumwangalie. Yeye ndio akawa ni mwenye kufanya kazi ile. Wa huwa alladhi khanaqahu biridaihi, na yeye ndio alimnyonga Mtume sallam kwa ridaa yake, akamnyonga kiasi cha kuwa kada an yaktulahu, akaribia kumuua Mtume sallam walipokuwa Makka. Kama kutokea Allah akamjalia Abu Bakr as-Siddiq akatokea Ndio pale akamsukuma na kumwambia ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, mtaka kumuua mtu asema kuwa Mola wangu ni Allah, amwabudu Allah, basi tu mtaka kumuua kwa ajili ya hilo. Falamma amara biqatlihi qala man lisabyati ya Muhammad, ataka kujisikitisha na watoto wangu nani atawaangalia ukiniua? Qala an-nar, moto utawatizama. Ndio ilikuwa hufikiria ile ulikuwa ukiyafanya. Wako watakaosimamia watoto wako, shauri yako wewe, tukumaliza kwa uovu wake. Huyu akauawa na Asim ibn Thabit al-Ansari, wa yuqalu Ali ibn Abi Talib. Na hawa wawili kuuawa ilikuwa ni wajibu min haythu wijhat al-harb, kitizama kivita au walikuwa wauawe. Nafikiri leo tukizungumzia hawa watu huwa waitwa mujrimi al-harb, war criminals waitwa hivyo, sio kama vile Bashar al-Assad anavyofanya. Mtu kama yule akishikwa vizuri kabisa serikali ya Kiislamu awachwa, na vile vituko alivyofanya vyote, kuua watoto, kina mama, nani, wao wawachwa. Hata kikanuni za ulimwengu mtu kama ule hukumu yake nini? Yuuawa. Si walimuua Saddam Hussein na wengine pia waliuawa, wakaambiwa ni nani? Ni war criminals wale, waitwa hivyo, sio? Hao walikuwa hao yani. Ndio maana Mtume sallam akaamrisha wauawe, wakauawa. Kwa hivyo ilikuwa ni wajibu kwa Mtume sallam kuwaua hao watu wawili, ndio safari iendelee mbele, watu wafike Madina baada ya kusafisha hao watu wawili, kuwaondoa katika wale mateko. Walamma wasala ila ar-Rawha laqiyahu ru'us al-muslimin alladhina kanu qad kharaju lit-tahni'ati wal-istiqbal حين سمعوا بشارة الفتح من الرسولين يهنئونه بالفتح. Tulitaja kuwa Mtume sallama alitanguliza masahaba wawili, Abdullah ibn Rawaha na Zaid bin Thabit, kwenda kutanguliza bishara Madina ya ushindi aliyopata Mtume sallam na masahaba wake. Masahaba waliokuwa wamebaki Madina hawakujua kuwa kutatokea vita. Katika wale wakubwa kule wakatoka kuja kumpokea Mtume sallam na kumpa pongezi kwa ushindi aliyopata. Mtume sallam alipofika Rauha akakutana na wao, wakawa wawapa pongezi. Wa hina idhin qala lahum Salama ibn Salama radhiyallahu anhu, ma alladhi tuhanni'unana bihi? Sahaba ana raha sana, sema tupongezea nini? Fa wallahi in laqina illa ajai sal'an, kule hatukukutana watu, tukutana vizere vipara vipara tukavimaliza tu, hakuna kitu, hata ina haja mtupe pongezi, tunkwenda tukakuta vizee vizee tukavimaliza tu. Fatabassama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akatabasamu, thumma qala ya ibn akhi ulaika almala, tumepambana na watu wakubwa makuraish na tukawamaliza, si watu wadogo. وقال أسيد بن حضير رضي الله عنه، أسيد بن حضير كان بيمتم سلم يا رسول الله الحمد لله الذي أظفرك، الحمد لله الله amekufanya ushinde na akakupa ushindi, wa aqarra ainak, na akakupumbaza macho yako kwa yale uliyoona katika vita vya Badr. Wallahi ya Rasul Allah ma takhallufi an Badr wa ana adhunnu annaka talqa aduwan walakin dhanantu annaha al-'ir. Ya Rasul Allah, wallahi kubaki kwangu Madina sikuhudhuria katika hivi vita, sababu nilikuwa sikudhania kama utakutana na maadui, nilidhania ni msafara mtaubeba mje nao Madina. Walau dhanantu annahu adu ma takhallaftu, wallahi lau kama najua ni maadui mtakutana wao nisingebaki Madina, ningelikuwa na nyinyi katika hivi vita. Faqala Rasulullah sallam sadaqta, Mtume sallam akamsadikisha kuwa umesema ukweli. Katika watu ambao walizungumza maneno mazuri baada ya kuja kwa Mtume sallam Madina Ni Anas ibn Nadhr radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ammi yake Anas bin Malik radhiyallahu anhu arda. Anas bin Nadhr alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, Rasulullah, ghibtu an awwali ghazwatin ghazaita almushrikin, mimi mmekosa vita vya kwanza ulivyopiga vita kupigana na washirikina. Wallahi la in kana fihi ghazw, kama qala, yani kukiwa na vita tena, la yarayanna Allahu ma asnahu, Allah ataona vile mimi nitakavyofanya. Nakupa ahadi kwa ikitokea tena vita ukaingia vita na washirikina, nitamuonyesha Allah mimi naweza kufanya nini. Na naam, huyu bwana aliuawa katika vita vya Uhud. Tutakuja kueleza insha Allah taala mbele namna alivyoingia kuwapiga vita washirikina. Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu akiwa katika safu ya vita vya Uhud, asema Anas ibn Nadhr alimwambia, aljanna ya Saad, inni ajidu rihaha duna Uhud, mimi nasikia harufu ya pepo karibu zaidi kuliko mlima wa Uhud, na wao wako Uhud. Asema, ya Rasulullah, wallahi mastata'tu ma sana'a, wallahi sikuweza kufanya kile alichokifanya. Akaingia katika safu ya washirikina, na yeye ndo akasema, Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma fa'ala haula, naomba udhuru kwako kwa kile walichofanya wale, sababu wale masahaba walishuka wakakhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile vita vilivyokuwa vinchache, huyu sahaba akaingia katikati ya safu na akawa yuwawaua vibaya sana washirikina, mpaka wakamchangia wote kwa pamoja. Anas bin Malik radhiallahu anhu akieleza kuhusu huyu ammi yake, asema tulivyokuja maiti yake hakuna sehemu katika mwili isipokuwa ina tani, amedungwa, ima amekatwa upanga ama amedungwa mshale ama mkuki, mpaka sura zake hatukumjua sisi. Fama arafahu ahadun illa ukhtu bibananihi, hakuna aliyemjua yoyote illa ukhtuhu bibananihi, dada yake ndo alimjua kwa vidole, alimtizama vidole akasema huyu ndugu yangu, si kwa sura. Sasa nataka kufikiria ile sura yake ilifanywa nini, alimtambua kwa vidole. Anas akasema, kunna nara anna hadhihi al-aya nazalat fihi wa fi amthalihi min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Kwa masahaba walikuwa wakizungumza haya maneno min qulubihim, kutoka ndani ya nyoyo zao, walikuwa wakisikia uchungu wengine, kwa nini hatukuhudhuria katika vita vya Badr? Na wakaonyesha ushujaa katika vita vya Uhud kama tutakavyokuja kujua mbele insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Madina mansuran, akiwa amenusuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qad khafahu kullu aduwwin lahu bil madinati wa hawlaha, kila adui yake ameingiwa na hofu. Ikiwa wamewafanya Makuraish namna hii, basi hakuna yeyote mwingine aweza kuwakaribia hawa watu. Sababu Makuraish walikuwa wajulikana, watambulika na waogopewa. Lakini ikiwa ameweza kuwashinda huyu na akawatia kwenye hasara alizowatia ndani yake, basi huyu bwana jeshi lake latishia. Ikawa hofu imeenea kwa maadui zake. Fa aslama basharun kathirun min ahli almadina, wako wale ambao walisema ngoja tusubiri tuone vitakushaje hivi vita. Vilivyoisha kuwa wamepata nusra, wakasilimu watu wengi sana, wakaingia katika Uislamu. Wengi sana wakaingia katika Uislamu. Sababu sasa Uislamu ushapata nguvu na izza. Na hapa ndio kulitokea mara ya kwanza jambo linaloitwa an-nifaq, kwa sababu Uislamu ushapata nusra na nguvu, Mwanzo ilikuwa ukidhihirisha ushirikina wako hakuna neno, lakini sasa hivi itakuwa ni tabu ukidhihirisha wewe ni mushrik, uko chini ya daula ya Mtume sallam na wewe ni mushrik, uko katika hatari. وحينئذ دخل عبد الله بن أبي وأصحابه في الإسلام ظاهرا. Hapa ndio Abdullah ibn Ubay na wenzake, Ibn Salul na wenzake wakaingia katika Uislamu kwa nifaq, wakadhihirisha Uislamu. Sababu sasa ishakuwa ni hatari, Uislamu umpata nguvu, na nguvu zikipatikana ndio nifaq huzidi, kwa sababu Uislamu wakiwa na nguvu huogopewa. Kwa hivyo kila ambaye hawezi kuwa pamoja na wao kwa ndani na nje, basi ala alaqal eti ajaribu ili ajihifadhi, adhihirisha Uislamu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenzake ndio wakadhihirisha Uislamu, wakaficha ukafiri katika nyoyo zao. Na baadhi yao Mtume sallam alikuwa yuwatambua, si wote. Mtume sallam alikuwa hawajui wanafiki wote wa Madina, lakini baadhi yao yuwajua kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume wake sallam, wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Kuna wengine huwajui, sisi tuwajua, na kuna wengine ametajiwa kwa majina, na ndio alikuwa majina haya na listia na nani? Hudhaifa radhiyallahu anhu wa arda. Yeye ndio alikuwa nayo ile listi, ajua yule fulani, yule fulani, yule fulani, katika wale ambao Mtume sallam alikuwa akiwajua, akaweka ile siri kwa Hudhaifa. Tayib, kuna kadhia inayofuata sasa, al-usara, kadhia ya wale mateko waliotekwa katika vita vya Badr. ولما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة استشار أصحابه في الأسارى. Mtume صلى الله عليه وسلم akataka ushauri kwa masahaba wake juu ya wale matekwa waliowateka, tuwafanye nini? فقال أبو بكر يا رسول الله هؤلاء بنو العم والعشيرة والإخوان. يا رسول الله، hawa ni watoto wa ammi zetu, ni ndugu zetu. Wa inni ara an ta'khudha minhum alfidya fayakunu ma akhadhnahu quwwatan lana 'ala al-kuffar. Mimi naonelea tuchukue fidia ili tuongeze nguvu katika serikali ya Kiislamu dhidi ya makafiri. Wa asa an yahdiyahum Allah, na huenda Allah akawaongoza hawa. Fayakunu lana adudan, watakuwa ni wenye kutusaidia pia wakisilimu. Faqala Rasulullah sallam ma tara ya ibn al-Khattab, kwenda kwa Umar, sababu ndio washauri wake wakubwa, washauri wakubwa Mtume sallam Abu Bakar na Umar, ndio mawaziri wake wa karibu, na ndio wakaishi na wao mpaka kuondoka kwake, mpaka kaburini leo wako pamoja. Mtume sallam, Abu Bakar na Umar, nao watafufuliwa pamoja, wala ukariha rafidha, hata marafidha wakichukia pia wako pamoja. Katika dunia walikuwa pamoja, makaburini wako pamoja, na Allah atawafufua pamoja. Na hili ni jambo ambalo linajulikana. Sasa kama wewe wachukia, meza viazi bila kuvitafuna, meza vikusakame kwenye koo. Lakini hawa ndio walikuwa mawaziri wa karibu wa Mtume sallam. Abu Bakar ametoa ushauri huo. Umar usemaje? Ma taqulu ya ibn al-Khattab, wewe unaje? Qala qultu wallahi ma ara ma raa Abu Bakar, mimi sioni kile anachokiona Abu Bakar. Mimi rai yangu iko kinyume kabisa na Abu Bakar kabisa. Walakin ara an tumakkinani min fulan, mimi naona unimakinishe mimi na huyu fulani katika familia yake, yule fulani niachie mimi yule. Faadribu unuqa, nimkate kichwa. Si huyu jamaa yangu huu, mimi niletee nimkate kichwa. Watumakkina aliyan min Aqil ibn Abi Talib fayadribu unuqa. Ali ibn Abi Talib ndugu ya Aqil yuko pale, Aqil ibn Abi Talib na yeye amkate kichwa. Watumakkina Hamza min fulan akhi fayadribu unuqa, Na Hamza huyu ndugu yake yule pale, kata kichwa. Hatta ya'lama a'da'u Allah annahu laysat fi qulubina hawada lilmushrikin, mpaka wajue washirikina kule waliko kuwa sisi hatuna huruma na washirikina, watatujua siku hiyo. Wa haula'i sanadiduhum wa a'immatuhum wa qadatuhum, na hawa si ndio wakubwa wao, situwamalize kabisa. Hiyo ndio rai yangu nzito, eh? Rai nzito sana. Kwa mfano wewe ndio kiongozi, utachagua rai gani? Ndio wewe sasa, hii rai na hii rai itategemea. Hapa si wahi, ni ushauri. Mtume sallallahu aweza kuchukua ushauri wote, ataweza kuchukua ushauri, bado hujashuka wahi hapa. Kwa hivyo ni komanda wa jeshi, ni mkubwa, kiongozi wa Uislamu, asikiza ushauri kutoka kwa waziri wake huyu na waziri wake huyu, kisha yeye ndiye aamue. Fahawa Rasulullah sallam ma qala Abu Bakar walam yahwi ma qultu. Umar asema Mtume sallam akapendelea zaidi rai ya Abu Bakar, hakuchagua ile rai yangu. Wa akhadha minhum alfida, akachukua fidia kwa wale waliotekwa. Falamma kana min alghadi qala Umar, siku ya pili Umar asema faghadawtu ila an-nabi sallam wa Abi Bakr wa huma yabkiyan, nikirauka kwa Mtume sallam na Abu Bakar na waona walia. Faqultu ya Rasulullah akhbirni madha yubkika anta wa sahibuk, ya Rasulullah, niambie kitu gani cha kuliza wewe na mwenzako. Fa in wajadtu bukaan bakaitu, ikiwa nitapata kilio na mimi katika maelezo yako na mimi nitalia. Wa illam ajid bukaan tabakaitu libukaikuma, kama sioni kama nichakuliliwa mimi nitajiliza kwa ajili ya nyinyi vile mwalia, na mimi pia nilie. Mahaba kwa Mtume sallam ya kikweli, na masahaba walikuwa namna hii, kwa ukimpenda kikweli Mtume. Jambo pengine labda si yeye, si msiba wake, lakini kwa kuwa ni Mtume sallam yualia na yeye atalia, ili amuunge Mtume sallam katika mpaka kilio. Faqala Rasulullah sallam lilladhi arada alayya ashabuka min akhdhi alfida faqad urida alayya adhabahum adna min hadhihi ash-shajara, ile rai ndiyochukua ya mwenzako ya kuchukua fidia, takriban walikuwa waadhibiwe hawa kwa kufuata rai hiyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ghafurur rahim. Allah akashukia, ma kana linabiyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, hakuwa mtume kuwa na matekwa, atakikana mwanzo aimwage damu kisawasawa katika ardhi mpaka washirikina wamuogope mwanzo, alafu baadaye hata mkichukua fidia haina neno. Lakini mwanzo hivi ilikuwa mwanzo mwanze na kumaliza mizizi ya kufuru na shirki yote, kisha baadaye kama mtachukua fidia hapo, lakini mwanzo tu. Turiduna ardha ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum adhabun adhim. Kwa hivyo hizi aya zikawa zamili katika rai ya nani? Ya Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda. Lakini kwa kuwa ilikuwa ni amri ishapitishwa, Allah subhanahu wa ta'ala kaiwacha iendelee vile vile, kwa wachukue nini? Fidia. Kwa hivyo wakachukua fidia, ikawa ni itab kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo kama hili walilofanya. Allah akawalaumu kwa kitendo hiki. Tayib, Mtume sallam wengine alichukua kwa fidia, na wapo wengine ambao aliwasamehe sababu walikuwa hawana uwezo, akawasamehe. Wako wale ambao walisilimu kweli baada ya vita vya Badr, kutekwa na kuachwa, wako waliosilimu. Na katika matekwa min taraif kulikuwa na Suhail ibn Amr. Suhail ibn Amr ambaye huyu tutakuja kumtaja pia na kumzungumzia katika sulh al-Hudaybiyah biidhnillah ta'ala. Suhail ibn Amr kana khatiban musaqqa'an, alikuwa ni mtu azungumza kweli kweli, Ni khatibu. Kuna watu wakizungumza utakaa chini usikilize, na maneno yajua kuzungumza kisawasawa. Huyu Suhail ibn Amr alikuwa hivyo. Kwa hivyo akianza kuhimiza watu dhidi ya Mtume sallam, mara moja aweza kuwachangamsha akaamka, ajua kugusa watu sehemu zao. Faqala Umar ya Rasulullah, Umar yeye rai yake, rai zake ngumu. Ya Rasulullah, mimi nina ushauri. Inzi' thaniyatay Suhail ibn Amr yadla lisanahu, mvunje meno huyo Suhail, hii ya mbele hii, ulimi wake huwa watoka toka hivi, yani akizungumza asiweze tena kuzungumza. Vunjile mbali meno, tungoa ile meno ya mbele ile, ule ulimi wake uwe walewalewa kama mjusi kafiri vile hivi. Lakini kwa nini asema hivyo Umar? Asema fala yaqumanna khatiban alayka fi mawtinin abadan. Baada ya hapa atakiondoka hasimami tena kuzungumza mbele za watu. Awe atakuzungumza wewe, tutakuwa tushamalizana naye. Vunja meno kisha achana naye. Wako baadhi ya makabila katika mapambo yao ya huko kwa Afrika, kuwa mapambo yao ni kukatwa, kuvunja hii meno ya chini, sijui kama meno ya juu, kitu kama hiyo. Utakuta baadhi ya herufi huwa hawezi kuzitamka. Sasa akivunjwa huyu bwana hapa, ataweza tena kutoa khutba? Hata ataona haya kusimama mbele za watu na kuzungumza, itakuwa ule ulimi wake, asema Umar, wale wale wayadla lisanu, itakuwa wale wale hivi, ili asije akasimama kesho akaimiza watu dhidi yako Rasulullah kuzungumza. Mtume sallam alipopewa ofa hiyo na Umar, rafadha hadha at-talab, akakataa alayhi salatu wassalam, ihtirazan anil muthla, akaogopea asije ikawa afanya muthla. Muthla ni kule kukata viungo, kukata viungo, kukata viungo, kama walivyofanya makafiri waumini katika vita vya Uhud. Wa an batshi llahi yawm al-qiyama, aogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Naogopa niwe ninamdhulumu huyu bwana, achana naye. Yani hii ndio ilikuwa rai ya Umar. Mzungumzaji vunja meno, acha kesho akisimama ataona haya mbele za watu mapengo, hatosema kitu. Mtu kimwacha unaogopa kesho asimame aanze kutuzungumza mbele za watu. Ki Mtume salama akamwambia mwache, achana naye. Na zama zake Umar, wakati wa khilafa yake, kulikuwa hakusimami watu kuzungumza mambo ya kijinga kijinga, watu wa bid'a sijui nini. Na wewe uliza namna alivyokuwa akiwafanya watu kama hawa. Kuna mmoja limenitoka jina lake tu, nani yule maarufu? Naam, mtu akumbuka yule bwana alikuwa akizungumza mutashabihat za Quran wakati wa enzi za Umar. Almuhim, imenitoka jina lake, labda nikiwaeleza mtanikumbusha. Huyu bwana alikuwa akizungumza kwa wenzake akiwaambia aya hii yasema hii na hii yasema hii, mbona hapa kuna mgongano? Wako watu wako hivyo. Yeye hana elimu nyingine, elimu yake ni kugonganisha tu. Mbona huku yasema hivi na huku yasema hivi, mbona huku yasema hivi na huku yasema hivi, sasa hapa itakuwaje hapa? Alafu ajua anazungumza point yeye, lakini atia watu shubuhat na dhiki. Sabigh to Sabigh, nikumbuka yuko wapi? Iraq. Abu Musa al-Ash'ari yuko kule wali, akamwandikia Umar akamwambia Sabigh iwafanye hivi na hivi na hivi. Akamwambia siku akija huku kama ni haji ama umra, kija ziara Madina, naomba nionyeshe. Na Umar alikuwa akikasirika yuanguruma kama simba vile. Yuanguruma vile akikaa. Na akizungumza yuasikika, na watu wakimuogopa, wakimuogopa kikweli. Shetani humuogopa. Shetani humuogopa, akimwona yuaje hivi wakata kona. Sasa Umar alikuwa mpaka akitembea, alikuwa wenzake akitembea nyuma, akisimama ghafla watu haya, kushatokea nini jamani hapa? Mpaka Ibn Mas'ud akamwambia Umar, akhi, mpaka namna hii angalia unavutia watu hofu. Umar alimwambia Ibn Mas'ud, angalia watu wanavyokuogopa namna hii. Fabaka radhiallahu anhu, akalia akasema, lakini nakuuliza, Nikiwa hivi namdhulumu mtu? Akaambia hujamdhulumu mtu. Sasa basi nitaendelea hivyo hivyo. Kama sijamdhulumu mtu acha niendelee hivyo hivyo. Na alikuwa akilia sana, na hivi alivyo mpaka ana alama mbili katika uso wake kwa wingi wa machozi yanavyotoka katika macho yake, radhiyallahu anhu arda. Na hivi alivyo, alikuwa ni qawi fi dinillah. Ile nguvu zake hakuzitumia kudhulumu watu, la kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, radhiyallahu anhu. Sabigh akaja, jambo la kwanza Umar akamshika kilemba chake akakitoa, akampata na nywele, akamwambia law wajadtuka asla laqata'tu unuqak, ningekupata ni kipara wewe ningekukata kichwa. Kwa sababu katika sifa za Khawarij hunyoa kipara sana. Si haramu kunyoa kipara, lakini makhawarij wa daima unyozi wao, wewe mwana mtu daima yeye ankipara tu. Kama ningekupata wewe ni kipara, mimi ningeanza kukukata kichwa. Wewe wasema nini? Lete jarid an-nakhl zile, ule mtende una zile zinazoshika tende zile jarid, zikaletwa, kamtandika kichwa, kamtandika kichwa, kampasua pasua kichwa chake, kisha akasema mfungeni huyu. Kafungwa. Alivyosikia vizuri ashaanza kupoa poa, asema mleteni. Kamtandika kichwa, pasua pasua kichwa, akamwambia amregesheni. Si wewe wazungumza? Wanaziati gharqa, mbona hapa ansema hivi na hapa ansema kadha kadha. Wadhariyati dharwa, madhariyati dharwa, kadha. Sio atakuleta shubuhat, sio? Nitakufunga mdomo. Mara ya tatu amwambia ya amira almu'minin, in kunta turid qatli fa ahsin qitlati, ikiwa unataka kuniua kwa hisani zako niue vizuri, si hivi. Wa in kunta turid an yakhruja ma kana fi ra'si fa wallahi qad kharaj, na ikiwa ni yale maradhi ya kukitwani yalikuwa nikiuliza yashatoka, sina tena matatizo ya kichwa, ninapoa. Umar akamwambia sasa rudi Iraq. Akamwandikia barua Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia huyu asizungumzishwe na mtu yoyote, na ukimuona mtu azungumza naye niletee, nitamfanya kama yeye. Ikawa mtu akitaka kumkaribia Sabigh akamwambia Umar, sawa sawa, enda zake. Kitajua Umar tu, yeye geuza enda zake. Akamwambia chunga, Umar anasema nini? Watu wamkaribie. Mpaka Abu Musa radhiallahu anhu akamwambia Umar, nafikiri hivi alivyofikia sasa ashapoa huyo, hana tena mambo yale. Akamwambia sasa ruhusa, zungumzeni naye. Sasa Umar ilikuwa mawaqif zake ni za shida, lakini zina faida kubwa sana katika hii dini. Mambo mengi sana alikuwa akichukulia kwa shida, lakini ndiyo kheri, ndio ikawa kheri nyingi sana. Na ndiyo maana wakati wake kulikuwa hakuna fitna, hakuna fitna kabisa. Hakuna mtu wa fitna aliweza kunyosha kidole wakati wa Umar Khattab radhiallahu anhu, mpaka akauawa akafa shahidi. Na baada ya kufa Umar ndio wakaanza kutoka hawa wakaanza Khawarij, wakamua Uthman na Affan, kisha wakaja Qadariya baadaye wakatokea, wakawatokea Jahmiya baadaye tena mbele, kama mikundi mikundi yatokea. Lakini wakati wa Umar ilikuwa hakuna hivyo. Hebu nyie watu wa matwari mngepiga matwari wakati ule mngepigwa fimbo nyinyi, wallahi rabbi, kitandikwa mafimbo pale, mleta machezo hapa. Hii dini si ya mchezo Sheikh, si ya kucheza cheza hapa. Hii dini na watu na akili zao wafikiria mambo makubwa kusongeza hii dini mbele, si kuketi kucheza cheza. Kwa ahlul bid'ah hawakuwahi kunyanyuka wakati wa Umar. Alikuwa tuzungumza shahid, kwa nini tuona Umar Khattab maamuzi yake ni makali sana? Kwa sababu alikuwa hataki hii dini ikaribiwe na fitna aina yoyote. Alikuwa haya yote akiyafanya kwa maslahi ya hii dini, radhiallahu anhu warda. Na Allah akituwezesha fima baad insha Allah tutakuja kuzungumzia sira ya Khulafa ar-Rashidin, kisha tutamzungumza Umar, watu wamfahamu nani. Maana wengi katika sisi, yarhamkallah, Waislamu wengi leo hawajui tarehe ya wale waliotangulia katika Uislamu.
Na wallahi umma ambao haujui tarehe yao ni dhaia, ni umma uliopotea, haujielewi, haujui history yake. Na watu waishi mahali hajijui yeye anatoka wapi wala yuelekea wapi wala wale waliomtangulia walikuwa vipi kabisa. Na ndio ukaona nchi nyingi wafanya bidii sana katika kuhifadhi nini turathi zao zile za kale, ziwe za kheri ziwe za shari, lakini wao wajaribu kuzihifadhi. Hebu leo mtu aweza kuuziwa lile gofu la Fort Jesus pale, asema hii kwa sababu beach plot hii mwataka pesa ngapi, mimi nitawapa. Kubaliwa? Kama umma wote wasimame fujo, sio na njigofu tu lile, kwa sababu watu wafahamu, hata kufaru wafahamu kuwa kuna umuhimu wa watu kujua nini history na tarehe yao, muhimu sana. Ikiwa ni ya shari, mtu ajiepusha asije akawa kama wao, na ikiwa ni ya kheri yaleta himma katika nyoyo za watu kujaribu kujifananisha na wale waliowatangulia katika watu wa kheri. Na sisi walillahi alhamdu wal minna tuna tarikh kubwa sana ambayo lau kama tutaisoma na kujifananisha na wao biidhnillahi taala, pengine tuweza kuleta mabadiliko kidogo katika mujtamaa, na wenzetu tukiondoka wakaja wakaendeleza. Kama sisi hatuwezi kuleta mabadiliko, lakini tuko njiani tuelekea. Tukifa tumekufa njiani, tuna udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe hata njia pia hauko njiani, una udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahu musta'an. Almuhim, kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza maudhu ya vita vya Badr katika surat al-Anfal, na kuvizungumzia vile vita kwa tofautiana kabisa na namna binadamu wanavyovitizama vita wanavyopigana. Lau kama ingelikuwa ni nchi fulani imepigana nchi fulani, baada ya kushinda ikarudi, itakuwa ni sifa tu, sisi tumfanya, sisi tumshinda, sisi kadha. Allah subhanahu wa ta'ala alivyovizungumza vita vya Badr, soma katika surat al-Anfal, kuna mambo ambayo alitaka yarekebishwe, haya rekebisheni, hapa fanyeni hivi, hapa msifanye hivi, kuna wengine wamefanya hivi ni makosa, sawa sawa ni hivi. Akawaelekeza masahaba wa Mtume sallam katika, na kuna yale ambayo wayahitajia baada ya kupata hii nusra na kuondoa kule kujiona kuwa wao ndio wamefanya. Allah subhanahu wa ta'ala mpaka Mtume wake sallam anambia, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama, amkumbusha neema hii kuwa ni Allah ndiye aliyewasaidia katika kuwashinda wale makafiri. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nasu faawakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Hii aya Allah awakumbusha masahaba kule walikotoka, kumbukeni mlikuwa madhaifu nyinyi, maogopa watu waonyakue. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sehemu ya mashukio Madina, kisha akawanusuru. Kwa hivyo msijione kuwa ni sisi ndio tumefanya, la, yote fadhila yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haya na mengi sana yakazungumzwa katika suratul Anfal. Na raha kutimia ni kuwa idi ya kwanza waliokula Waislamu katika sherehe yao ya Idi ya kwanza waliokula Waislamu ilikuwa ni baada ya nusra waliyopata katika vita vya Badr, sababu Ramadhani hiyo ambao wameshinda vita vya Badr ndio ilikuwa ya kwanza kufaradhishwa watu kufunga katika sana thania min alhijra, mwaka wa pili baada ya hijra, ambao ndio Ramadhani mara ya kwanza kufaradhishwa watu kufunga katika tarehe. Na Idi ikaishia kuwa wao ndio wamepata nusra kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ile furaha ikatimia zaidi kuwa ni Idi na Allah amewanusuru. Vita vya Badr havikuwa mbali na Idi, kwa hivyo ikawa ni furaha kubwa kwa Waislamu, furaha juu ya furaha. Allah akawakumbusha hizi neema na nyinginezo katika neema alizowapa, ili daima waegemeze fadhila zote kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika sisi tupata mafunzo hayo, kwa mtu kile anachokitanguliza ajue ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye si chochote. Allah ndiye anayemnusuru mja wake, ndiye anayemhifadhi, ndiye anayempa tawfik. Kwa hiyo mtu asije akajipiga kifua akasema mimi najiamini mimi. Wewe una wazimu.
Hakuna anayekwenda isipokuwa kwa nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika adhiya fala takilni ila nafsi tarfata ain, wamwomba Allah asikuachie hata upepesi wa macho, mambo yako yote awe yeye ndio atafanya nini, atayasimamia. Baada ya kumaliza kuvizungumzia vita vya Badr, na hapa ndio tutamalizia insha Allah, tutazungumzia insha Allah taala nashati za kijeshi baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud. Sababu hapa tuongojea vita vya Uhud, lakini pale katikati kulikuwa na mambo yalipita. Tutakuja kuyazungumzia yale mambo ambayo yamejiri baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud, na hiyo itakuwa ni kuanzia kikao cha kesho insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.